Wenzetu mna bahati na kulamba, mara isikilimu mara asali, nafungwa na wafuga nyuki. Acha waisome namba mamwiko magoli mbele kwa mbele.
Yombo niache mimi adaiwa kodi.
Sasa mimi nimeongelea mwenye nyumba wako. Kwani mwenzangu jana ulienda wapi? Mpaka saa 7 usiku sijakuona. Nikajua umejinyonga, maana mwenzangu roho yako ndogo hauchelewi kujilamba kitanzi au sumu.
Tutarudi tu kwenye mfumo.
Maneno hayo sio mageni jijini. Labda kwa mgeni atakayeingia jijini. Ila kwa sisi wenyeji kilele mtakachofika ni kilele cha kitandani tu.
Kwani what is your problem?
The problem is Azizi. Do you know the meaning of ki? Is kidawa. So Azizi Kidawa when is piga lingi penalty, he's like someone have something big in mbele. Something which mtu akipuliza unaumia. Do you know that ugonjwa? That ugonjwa Azizi Kidawa, Aziz Ki, like have the penalty and cosaring, and when the nyuki family start lambisha nyie asali. And mdaka mishale ilikuwa inamchoma. Wenzenu wanatembea na nyuki mfukoni, wakifika golini wanaachia wawili wanashughulikia mdaka mishale. Yani the match ilikuwa haieleweki. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mnavyozidi kupanda kiwango cha kufungwa. Hata Mtibwa angekuwa kwenye ligi ndo ingekuwa inafuata kuwalambisha sukari. Sema kijaribika kitu, kachezeni na Zuchu, maana mnapenda kulambalamba kuliko kucheza.
Mnafanya kwenye eneo la jeshi?
Huyu alitaka kujinyonga kwenye msitu wenu, ndo nimekuja kumuokoa.
Huyo bwana nyie muongo. Mimi nimemkuta anataka kuharibu misitu. Hata ukata miti, namwambia hii sehemu ya jeshi. Anasema wajeshi wanaye sana.
Usije ukaamini wana Yanga.
Kumbe nyie watani eh?
A few moments later.
Wachapulisha juu, chini, juu,
Yarabi we. Toba we.
Mgongo mayo we
juu, chini, juu, chini. Una wewe hapo unapiga push up, unapiga deki.
Toba we.
vyote tu. Nachofuata ni kupiga mbizi za juujuu, sitaweza. Sogea huko.
Wewe mbona umekaa?
Najisikia kulala kabisa.
Afande Kacha.
Wewe niache bwana we.
Njoo mara moja huku. Kuna watu wataka kulala muda wa mazoezi. Kawapumzishe kidogo.
Afadhali nilikuwa naacha roho uwanjani.
Aya, oya, ongozeni hivi twendeni.
A few moments later.
Asemeni asante afande.
Afande, asante sana sana sana. Zaidi ya sana asante.
Unafiki tu.
Umesemaje wewe?
Ni huyu ndo kasema mmemtekenya.
Ni huyo hapa ndo kasema eti mmempiga kama vile mnauma mikono.
Afande Kacha. Na mkuu. Kawape ile koma kuongea tena, huyu mwenye Simba mpe mara mbili.
Jamani, mimi Yanga.
Yanga ya nyoko.
Ndo naingia sasa hivi kazini. Hao mashuka toka saa ngapi? Hii ni nyumba ya kulala wageni, sio kwako.
Leo sipo sawa, niacheni na mafua.
Kaanze kukusanya mashuka kwenye vyumba ufue. Mimi mengine hayanihusu. Chumba namba 205 usiingie, bado wamelala.
Naenda kuwaamsha, yani nisisafishe kisa usingizi wao. Gesti zote ikifika saa 3 au saa 4, awe ameala waziri, awe ameala mkuu wa wilaya, wanaamsha kusafisha vyumba. Wenyewe ni kina nani, malaika au? Naenda kuwaamsha, yani niwaache afu wakiamka ndo nifue. Kama wanahangaishana kimapenzi, naenda kuwaamsha, kuwakatisha, watafanya baadaye.
Hivyo wajielewa kweli, wameingia alfajiri ndio maana nakwambia waache.
Wametuma wakeshe klabu. Narudia tena, leo sipo sawa, niacheni. Kila mmoja asimame kwenye kitengo chake. Sio kuninyanyulia shepu kama chips yai imeliwa upande, kuniingilia kwenye kazi yangu. Leo sitaki kuongea, mniache kabisa. Naenda kuwaamsha tena, naanzia chumba hicho hicho. Nikute wamechafua mashuka. Hey, wewe sikilizia milio.
Jamani, huyu sijui meneja alimpendea nini mpaka akaenda kumpa kazi.
Hodi hodi, mtu wa usafi. Namba 205 humu ndani, hodi. Hapa unakuta wote wapo kwenye ndoa. Hello. Sina mudi ya kupayuka jamani. Hebu mnielewe jamani. 205 humu ndani. Mtu wa usafi, nipo nje.
Brother, kwani hawezi anza vyumba vingine chokafaa cha mwisho? Tumetoa hela brother. Mbona huduma zenu mbovu? Ndio umefunza hivyo kusumbua wateja? Ah, ukiona kimya si unakausha.
Nikausha afu wale nani, sina tomato wala chumvi. Wewe upo kazini na mimi nipo kazini. Nachotaka ni mashuka tu. Naombeni chumba kisafishwe alafu mtaendelea.
Brother, nielewe mimi na kipengele ndani.
Tupo tofauti. Wewe kipengele chako cha kutoka jasho la raha na ukata mauna uzazi kujizolea magonjwa. Mimi natumia mikono kumaliza kipengele changu mpaka ngozi inabaki kwenye beseni. Mngenipisha, hisia zipo, sio kwamba zinasafiri, mtazikosa. Mngenipisha nikafanya kazi yangu.
Babe, kwa nini mbona mzozo?
Ah, ni mtu wa usafi, namuomba hata saa moja hataki.
He, mudu mwenyewe ndo huyo. Mazito.
Kutoka mwenyekiti wa mtaa mpaka msafisha vyumba vya gesti jamani, he, maisha yanaenda kasi na hayana hata huruma. He, hii ndio da. Babe, acha niongee naye. Ah, we mhudumu, tuachie saa moja, wewe ukazunguka takupa 2000.
Sijatumia kilugha wala Kichina. Naombeni mashuka leo naumwa. Kama unaitafuta shari leo jamani, mimi sipo huko.
Kwani mpenzi wangu unamjua huyu?
Eh, namjua alikuwa mpenzi wangu. Yeye shida yake mapenzi tu kuhudumia, alafu na mimi sina jinsi ya msaada.
Ah, basi nimeelewa kitu. Kama ni mtu wako basi kafanya makusudi. Alikuwa apiga chabo hapo kwa anachungulia. Si ungepiga hodi ukashuhudia mechi live.
Wakati unafungua mlango ulitoka harufu kali ya gonjwa lililozeeka. Sikujua ni kaswende au kisonono. Kumbe ni huyo yupo ndani. Hiyo na uhakika ni kisonono. Huyo hata bila kumpima na uhakika anayo. Nawaambia vizuri, naombeni mashuka. Mnanitukana kimjumuiko, mmeungana kunishusha. Sasa nipo tayari. Nyie mnataka nini? Kwanza mtoke, huduma zimefungwa. Mkatafute gesi nyingine kubadilishana jasho.
Hatutoki, amua cha kufanya.
Nyanya, karoti, hivi doli na bwana wako mlinuia wakati matoka ba kuja kuzinzika hapa. Mbona swala lilikuwa ni dogo tu? Wenyekiti wangu umefikaje kwenye masuala ya mashuka?
Babu we, kama imekuuma tapika, wivu tu. Kama unataka si useme ufunguliwe mpaka uchungulie.
Kwa utupu gani wa kung'aa ulionao mpaka nile chabo na hiyo shape kama na kunywa maji, utalizishwa mwanaume gani lote lote haina asna siko. Wakati wenzako wanaumbwa wanapewa sehemu za kuwatambulisha kimaumbile, ukaenda wakimbilia diaba. Una ndoto za kuzaa pacha 20. Eti yo ungetaka si ungeingia ukaangalia live. Mimi najijua na huruma. Siwezi kumwangalia mfamaji, naona kabisa hapa alipo atapatapa swimming aliyokutana nao ni maji ya utosi. Upo na bwawa la mtela alafu unajisifu. Kwa kipi? Naomba mashuka maletea mdomo. Wenzetu hapo makazini nyie mnazinzika saa 5 hii mnaiseza kuchezea. Mlivyosikia hodi, macho yamewatoka kama ng'ombe katafuna pilipili, na mashuka mtanipa. Nikikuta na ukurutu wa ikahaba mtaenda kuyafua wenyewe. Hamuwezi kumwacha mtu apone. Leo sina hamu ya kuongea, lakini mnalazimisha tu. Hawezi kujionea huruma ulipotoka. Masisita walikuokota, wakulea, wakufukuza. Yaani masisita wa watu wanakufundisha kutunza bikira, wenda kuchanulia waumini. Utaacha kulaanika sasa hivi unazura tu na beseni lako la kuosha vyombo, yote anaye anasuuza tu mwenye chombo chake, mwenye kijiko, mwenye upawa. Ni kwa suzia tu. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Ila wewe sasa umri wako ni zaidi ya shetani, lakini huo muda kwa malaika ndo huna, ndo kwanza unaingia guest alfajiri. Yaani watu wanaamka waende masokoni wakafungue magenge yao, wanandoana kwanza ndo waende makazini. Nyie ndo mnalala, nani watafutie hela? Wote ni vishandu.
Yombo, wasumbua wateja wengine, mbona msumbufu?
Eti msumbufu miki chomi, wewe ndio umekuja ghafla kama message ya songesha, umechoka kupokea za makahaba huko reception eti. Wewe ndio malaya tu kuolewa. Una miaka 3 kazini mpaka bosi akakuona kama dada yake, hujaolewa, una familia, hela sijui unapeleka wapi? Wazani hatujui kama unahonga. Yaani wanaume watafuta wanawake wahonge, wewe unaenda kuhonga wanaume. Kama umepewa sura zege, si utafute zege mwenzio mtulie. Unarukaruka tu kama una sehemu ya kupeleka hizo hela, nipe mimi nikutunzie. Kaba wewe tena unikome, nimesema leo sina mudi, niache jamani, mafua yamenikaba.
Kwani brother, hakuna chumba ambacho kipo tayari?
Hakuna chumba cha kuwapa. Kama nataka kumalizia, kamalizieni stendi, hakuna atakayewashangaa. Mtanipisha nichukue mashuka au niendelee na darasa.
Chukua tu, mimi na mpenzi wangu tunaondoka.
Na mkaoge. Jasho lenu zaidi ya super glue. Yaani mwanamke atoa mvuke wa kisonono, mwanaume atoa gonoplasi. Mtaacha kuzalisha kunguni kwenye gesti za watu. Hebu tokeni humo ndani jamani.
Vaa bwana, tuondoke, hebu vaa bwana.
Tokeni humo ndani, vaeni muondoke. Pia ndoe mashuka.
Chukua na hiyo mkoba.
Mnanipisha au niingie mwenyewe?
Tunatoka.
Tunakuja brother.